Kwanza sura ya 8 mstari ni wa kwanza, nitakwenda hadi mstari wa 19, nitasoma tu kwa haraka. Samueli wa kwanza, na maandiko anasema, hata Samueli alipozeeka aliwafanya wanawe wawe waamuzi juu ya Israeli. Na jina la mwanawe mzaliwa wa kwanza lilikuwa Yoeli, na jina la wa pili Abiya. Walikuwa waamuzi katika Beersheba. Ila wanawe hawakuenenda katika njia zake, bali waliziacha ili wapate faida, wakapokea rushwa na kupotosha hukumu. Ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama, wakamwambia, angalia, wewe umezeeka na wanao hawaendi katika njia zako. Basi tuteulie mfalme atutawale kama mataifa yale mengine yote. Lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samueli waliposema, tupe mfalme atuamue. Naye Samueli akamwomba Bwana. Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao, kwa kadiri ya matendo yote walionitenda tokea siku ile nilipowatoa katika Misri hata leo, kwa kuniacha mimi na kwa kutumikia miungu mingine, ndivyo wanavyokutenda wewe. Basi sasa isikilize sauti yao, lakini waonye sana na kuwaonesha desturi ya mfalme atakayewamiliki. Naye Samueli akawaambia wale watu waliotaka mfalme maneno yote ya Bwana, akasema, mfalme atakaye watawala ninyi atakuwa na desturi hii: atatwaa wana wenu na kuwaweka kwake katika magari yake na kuwa wapanda farasi wake, nao watapiga mbio mbele yake, mbele ya magari yake. Naye atawaweka kwake kuwa wakuu juu ya maelfu na makamanda juu ya hamsini hamsini, na wengine atawaweka walime shamba lake na kuvuna mavuno yake na kufanyiza zana zake za vita na vyombo vya magari yake. Na binti zenu atawatwaa kuwa watengenezaji wa marhamu, wapishi na waokaji. Atatoa mashamba yenu na mashamba yenu ya mizabibu na ya mizeituni, yale yaliyo mazuri sana, ili awape watumishi wake. Naye atawatoza ushuru wa mbegu zenu na wa mizabibu yenu, awape wakuu wake na watumishi wake. Atatoa watumishi wenu na wajakazi wenu na ng'ombe wenu walio wazuri sana na punda wenu, naye atawatia katika kazi zake mwenyewe. Atawatoza fungu la 10 katika mifugo wenu, nanyi mtakuwa watumwa wake. Nanyi mtalia siku ile kwa sababu ya mfalme wenu mliyejichagulia. Bwana asiwajibu siku ile. 19. Lakini hao watu wakakataa kusikiliza sauti ya Samueli. Yaani kama hiyo Biblia ni yako, pigia hayo maneno mstari, hayo maneno piga mstari. Wakakataa kusikiliza sauti ya Samueli. Wakasema, sivyo, sivyo hivyo, lakini tunataka kuwa na mfalme juu yetu, ili sisi nasi tufanane na mataifa yote, tena ili mfalme wetu atuamue, tena atuongoze na kupigana vita vyetu. Samueli akayasikia maneno yote ya hao watu, akayanena masikioni mwa Bwana. Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti yao, ukawateulie mfalme. Kisha Samueli akawaambia watu wa Israeli, kila mtu na aende nyumbani kwake. Sasa nisikilize wapenzi wa Bwana. Mpango wa Mungu, mpango wa Mungu ni kutawala juu ya uumbaji wake. Mpango wa Mungu. Nisogee kidogo hapa. Narudia tena. Mpango wa Mungu ni kutawala juu ya uumbaji. Mpango wa Mungu ni kutawala juu ya watu wake. Mungu anataka awe Mungu wa watu wake. Ndio maana ukienda hata kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura 21 ile, anasema tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Tena anasema tazama Mungu atakuwa Mungu wao, Na wao watakuwa watoto wake. Kwa hiyo mpango wa Mungu mkamilifu ni kuona kwamba anatawala juu ya uumbaji wake. Is to see God reigns over his creation. Mungu anataka kuona kwamba anatawala juu ya watu wake. Huo ndio mpango wa Mungu tangu mwanzo. Dhambi ilipoingia, Mungu alikuwa anatawala juu ya watu wake. Mungu alikuwa anatawala. Sasa dhambi ilipoingia, ule uumbaji ukatoka mikononi mwake, watu wakajiondoa katika uwepo wake. Kwa hiyo siku zote ni wazo la Mungu kuwarudisha watu ili aweze kuwatawala, maana watu wanakuwa salama tu pale wanapotawaliwa na Mungu. Usalama ni pale tu watu wanapotawaliwa na Mungu mwenyewe. Kuna hatari na hata inapelekea kifo watu wakiwa wanajitawala wenyewe. Kwa mpango wa Mungu, Mafarisayo wanamuuliza Yesu, anasema, Bwana, ufalme wa Mungu utakuja lini au uko wapi? Yesu anawaambia, sikilizeni, tazama, hawatasema ufalme wa Mungu uko kule au uko huku. Hawatasema, wala watu hawatatoka kwenda kutafuta kule na huku. Tazameni, ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Kwa hiyo Mungu anataka kuishi ndani ya watu wake, na hata anapoondoka anasema, mimi nitamtuma Roho Mtakatifu msaidizi, atakuja, atakaa ndani yenu. Na mahali pengine kabisa Yesu anasema, mimi na Baba tutakuja, tutakaa ndani yenu. Yaani kila mahali idea ni kuona kwamba Mungu anakaa ndani ya watu wake. Huo ndio mpango wa Mungu. Kwa hiyo ni hatari, ni hatari sana kuona watu wanapomkataa Mungu asiwatawale. Ni hatari sana kuona watu wanamkataa Mungu asikae ndani yao. Ni hatari sana kuona watu wanajitegemea. Ni hatari sana kuona watu wanataka waende wafanye mambo yao peke yao. Ni hatari sana, maana kuna kifo kule mwisho. Mungu anataka akae ndani ya watu wake. Haleluya jamani. Sasa siku ya leo, baada ya ile Ebeneza ikapita miaka mingi, Samueli akazeeka. Karibu miaka 20 hivi ilipita tangu ile Ebeneza, karibu miaka 20 ikapita. Samueli ameshakuwa mzee, ana watoto wawili. Wale watoto wako Beersheba. Beersheba ni kusini ya Israeli, kusini kabisa unapoelekea Misri. Beersheba wako kule, ndio waamuzi. Sasa Samueli amezeeka, kwa hiyo hana uwezo wa kuzunguka nchi nzima kama zamani kuwaamua watu. Kwa hiyo akaweka watoto wake ili wawe waamuzi. Sasa maandiko yanasema wale watoto hawakuenenda kama Samueli. Hawakuenenda kama Samueli. Na maandiko yanasemaje? Yanasema mambo mawili. Moja, wakachukua rushwa. Mbili, wakapotosha hukumu. Kwa hiyo watu wakaelemewa katika mioyo yao. Hawa wajane wanakuja, wanatafuta haki, lakini watoto wa Samueli wanapotosha hukumu. Anakuja mtu amedhulumiwa shamba lake, lakini hawa wanachukua rushwa, wanapotosha hukumu. Wanakuja watu, mtoto amebakwa, wanaenda kutafuta haki kwa waamuzi, lakini hawa watoto wa Samueli wanachukua rushwa, wanapotosha hukumu. Wanakuja watu wengine wamegombana, haki inaonekana kabisa huyu ndiye ameonewa, lakini wakienda kwa watoto wa Samueli wanachukua rushwa, wanampatia haki yule ambaye hakupaswa kupewa haki. Wanatoa haki kwa yule ambaye alipaswa kuhukumiwa. Watoto wa Samueli wanapotosha hukumu, kama ambavyo hata leo wako baadhi ya watu ambao wameaminiwa katika sehemu za kutoa haki, wameaminiwa katika sehemu za mamlaka, wameaminiwa katika sehemu ambazo ni kiongozi, tumekuweka hapo kanisani, wewe ni mzee wa kanisa, wewe ni shemasi, tumekuweka wewe pale, umeaminiwa na umma, wewe ni hakimu, uko katika mahakama ya mwanzo, uko katika mahakama ya wilaya, uko katika mahakama kuu, katika mahakama ya rufani. Lakini maandiko yanasema hawa watoto wa Samueli wakaangalia faida yao, wakapotosha hukumu. Sasa maandiko yanasema ikafika mahali mioyo ya watu ikajawa uzito, mioyo watu wakalia, watu wakawa wanahuzunika, maana wale wajamaa wanakula rushwa, wale wajamaa wanakula rushwa, wanapotosha hukumu. Watu wakajawa na huzuni, wakasema sasa bwana, enough is enough.
Enough is enough, tumechoka. Wazee wote wa Israeli wakajikusanya, wakaenda mpaka kwa Samueli. Wanaambia Samueli, sikiliza, wewe umekuwa mzee. Wewe umekuwa mzee. Makosa yale yale aliyekuwa anayafanya Eli, Samueli anayarudia. Yale yale alikuwa anafanya Eli, Samueli anarudia. Sasa wale watu wakamfuata wakamwambia, Bwana wewe umekuwa mzee. Tumejuaje umekuwa mzee? Watoto wako wanakula rushwa na wanapotosha na hukumu. Hivi kumbe kula rushwa na kupotosha hukumu kumbe inaweza kuwa dalili ya uzee. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe inaweza kuwa dalili ya uzee. Hatusemi kwamba vijana hawali rushwa, wazee pekee yao ndio wanakula, lakini nasema hawa wanamwambia Samueli, wewe bwana umekuwa mzee. Tumejuaje? Watoto wako wanakula rushwa alafu wanafanya nini? Wanapotosha hukumu. Kwa hiyo walichokuwa wanamwambia Samueli pale, wanamwambia Samueli, umezeeka, achia madaraka. Ndicho walichokuwa wanamwambia kwa lugha nyepesi. Wanamwambia Samueli, wewe bwana achia madaraka. Kwa nini? Umezeeka. Jamani, kina mzee Zayoga, nataka niseme jambo moja katika sehemu mbili. Kwanza mimi nafurahia kuona makanisani siku hizi watu angalau vijana wamepewa nafasi, angalau nao wanapewa nafasi, wanakuwa wazee wa kanisa. Zamani unakuta kabisa yuko mzee wa Kisabato anang'ang'ania madaraka. Unang'ang'ania madaraka. Mzee ukishazeeka kaa pembeni. Ukizeeka kaa pembeni, acha wengine wafanye. Umechoka. Ukishazeeka kaa pembeni, achia wengine wafanye. Umechoka. Na tunajuaje kwamba umezeeka? Kwa sababu tunaona mambo hayaendi. Tunaona injili haihubiriwi. Tunaona kanisa haliwi engaged kwenda kwenye injili. Tunaona kanisani mambo hayaendi. Tunaona mambo hayaendi, tunajua umezeeka. Yaani usifikiri kwamba hatuoni, tunaona. Tunaona umezeeka na dalili ni kwamba mambo hayaendi. Kwa hiyo achia madaraka wengine wafanye. Na hata wale wengine ambao ni vijana, ukifanya mwaka mmoja, mwaka wa pili, achia wengine. Kanisa lina watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hey. Anyway, sitaki kuishia hapo. Safari yangu iko mbele zaidi, mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu. Hapo sitaweka kituo hapo, ngoja niendelee mbele. Basi Samueli akaenda akamwambia Bwana yale maneno. Anambia Bwana, hawa watu wamekuja wanasema hivi, tunataka mfalme juu yetu, mfano wa mataifa mengine yote, atutawale. Hilo neno likawa baya machoni pa Samueli. Akaenda anamwambia Bwana, Bwana, hawa watu wanasema wanataka mfalme. Mungu anamwambia Samueli, isikilize sauti ya hawa watu, kwa sababu hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi nisiwe mfalme juu yao. Wamenikataa mimi, hawajakukataa wewe. Lakini waambie desturi ya yule mfalme atakayekuja, nenda kawaambie. Yaani wale watu walikuwa na hoja ya msingi, walikuwa wamechoka. Watoto wa Samueli wanakula rushwa, watu walikuwa wamechoka, lakini wakaja na solution mbaya zaidi. Kweli tatizo lilikuwepo, lakini wameleta solution mbaya zaidi. Hiyo solution wanasema, hatumtaki Mungu awe mfalme juu yetu, tunataka tuwe mfano wa mataifa mengine. Sasa Mungu alikuwa amewaweka Waisraeli wawe watu wa tofauti, alikuwa amewaweka waonekane tofauti, ibada yao tofauti, Mungu wao yuko tofauti, jinsi wanavyovaa tofauti, jinsi wanavyoenenda tofauti, jinsi ambavyo wanalima tofauti, jinsi wanavyotunza maisha yao tofauti, serikali yao iko tofauti, Mungu wao ni wa tofauti. Kwa hiyo mataifa walifaa wajifunze kwa Waisraeli, na sio Waisraeli kusema tunataka tuwe kama mataifa mengine yote. Swala la kusema sisi Waisraeli tunataka tuwe kama watu wengine wote, hilo lilikuwa ni tatizo kubwa na baya. Na hilo tatizo nimeona likijirudia katika kanisa letu, nimeona tatizo namna hiyo likijirudia kwa Wakristo. Wakristo wengi leo Wanataka kufanana na watu wengine, wakati Mungu ametuita sisi tuwe tofauti. Mpango wa Mungu ni kutawala juu ya watu wake, na hao watu Mungu amewaweka wawe tofauti ili wale wengine wajifunze kwetu. Lakini leo tunafanya nini? Leo tunafanya nini? Leo hata sisi Waadventista tunaimba kauli ile ile, tunaimba kauli ile ile, tunaimba kauli, tunasema tunataka tuwe kama watu wengine. Tunataka tuwe kama watu wengine. Hebu tazama zamani kwaya zetu jinsi zilivyokuwa zinakaa. Watu walikuwa wanakaa vizuri, nywele zilikuwa zinatengenezwa vizuri, mavazi yanatengenezwa vizuri. Lakini leo tunafanyeje? Hebu angalia vijana wetu leo jinsi wanavyovaa. Yaani tumeacha kuridhika na kule ile, kuna kanuni inaitwa simplicity. Ile kanuni ya kuwa simple. Leo unakuta mtu ametimua manywele kichwani, amekuwa kama kichaa, manywele yametimuka hivi, yametimuka hivi. Ile kanuni ya simplicity ile imepotea. Ile kanuni ya wepesi imepotea. Watu wanafanya madude ya ovyo, madude mabaya. Wanataka kuwa kama watu wengine. Vijana wa kiume nao wanataka kuwa kama watu wengine. Wababa wanataka kuwa kama watu wengine. Wakina mama wanataka kuwa kama watu wengine. Unamkuta mama amekuja kanisani vizuri kabisa, lakini amevaa nguo ni fupi, akikaa haya mapaja yote yanaonekana. Vijana wako hapo kanisani wanahangaika, wanaanza kuhangaika, na huyu ni mama mtu mzima amekosa aibu tu. Kwa nini? Anataka kuwa kama watu wengine kule duniani, maana anaona wanafanya hivyo. Samueli anawaambia, yule mfalme atakayekuja atawafanya nyie muwe watumwa wake. Atachukua watoto wenu wakawe waokaji wake. Atachukua vijana wenu wa kiume atawapeleka mbele wawe wanatembea mbele ya jeshi lake. Atachukua kodi kutoka kwenu. Atachukua kutoka katika wanyama na katika mbegu na katika mazao na katika mizeituni. Atachukua, atawafanya kuwa watumwa. Watu wakasema sisi tunataka hivyo hivyo. Yaani kijana wa kike, binti leo, binti yangu leo wanakuambia usiolewe na huyu mtu asiyekuwa Mwadventista, usiolewe naye. Wanakuambia kabisa usiolewe naye, huyu mtu haamini. Unasema mimi nataka hivyo hivyo, mimi nataka hivyo, ndo nishampenda sasa, nataka hivyo hivyo. Unakwenda kwa yule mtu asiyeamini, baada ya hapo anaenda anakusumbua, anaenda anakutesa, miaka inapita, ujana umeshaisha, watoto wamekwenda, wamekuwa watoto wa ile dini nyingine, umepoteza watoto, umepoteza mme, umepoteza maisha. Unarudi kanisani hapa sasa, unaanza tena kupiga magoti na kuomba msamaha, ulishapoteza kila kitu. Nimekutana na watu wengi sana, ni wamama watu wazima, ambao hao mama watu wazima waliolewa na watu wa ile dini nyingine, ile nyingine, waliolewa na wale wa kule, alafu wamewazalisha watoto wamekuwa wa ile dini nyingine, alafu wamekuwa na mali imekwenda kwenye ile dini nyingine, alafu wamekuwa na maisha ya hiyo dini nyingine. Sasa hivi wamekuja wameachwa, wametelekezwa. Sasa wanarudi wanatafuta msaada wa maombezi, wanatafuta msaada wa kisaikolojia, maana tayari wameshavurugwa. Mungu alisema msifungiwe nira na watu wasioamini, lakini wewe unasema mimi nataka kuwa kama watu wengine. Mbona wanaolewa tu? Dini ni kitu gani? Dini ni kitu gani? Sasa hivi unasema dini ni kitu gani? Subiri miaka 20 baadaye uone jinsi watoto wako watakavyokuwa wa ile dini nyingine wamekukataa, na jinsi ambavyo akili itakavyokuwa imechanganyikiwa. Unatafuta msaada wa matibabu na hautapata. Ndio Samueli aliwaambia hivyo. Samueli aliwaambia, ngoja nikuoneshe. Samueli si hapa. Samueli aliwaambia hivi, aliwaambia nanyi mtalia siku ile kwa sababu ya mfalme wenu mliyejichagulia, Bwana asiwajibu siku ile. Kwa hiyo wako kina mama wengi leo wanalia kwa sababu walijichagulia wanaume wasioamini, alafu Bwana hawajibu. Wamebaki wamechakaa, wamekuwa watu wa ajabu, wanatia huruma kwa sababu hawakuisikia ile sauti ya Bwana. Kijana unaambiwa, bwana usiende ukaoa kule, Mungu ameshasema katika Kumbukumbu la Torati 7:1 pale, anasema wale wanawake wataigeuza mioyo yenu msipate kuniabudu mimi, ndipo hasira yangu mimi Mungu itawaka, nitakuangamizeni upesi. Wewe unasema Bwana, kwani Wakristo wote sawa tu? Bwana, hata kama mtu asipokuwa Mkristo kila mtu atakaa na dini yake. Unakwenda unaenda unaoa yule mtu ile dini nyingine, alafu anakugeuza moyo wako, hasira ya Bwana inawaka, kazi unafukuzwa, biashara inakufa, unapata na magonjwa, alafu baada ya hapo unakuja kanisani, Mungu hatasikia ombi lako. Samueli anasema Bwana hata wajibu siku ile, kwa sababu mlijichagulia mfalme juu yenu. Mpango wa Mungu ni kutawala juu ya watu wake, lakini watu wanataka mfalme wao. Watu wanataka mfalme wao. Ni jambo la hatari sana, ni jambo la hatari sana. Mungu anataka akutawale, wewe unataka mfalme mwingine ndio akutawale. Ngoja nikwambie kitu cha kushangaza. Je, si Mungu aliyekuwa amewatoa katika utumwa kule Misri? Ni Mungu alikuwa amewatoa katika utumwa wa Misri, amewaleta, amewastarehesha. Maana yake ni kwamba wale watu walikuwa hawalipi kodi. Kwenye utawala ambapo Mungu ndio mfalme, watu walikuwa hawalipi kodi. Kwenye utawala ambao Mungu ndio mfalme, walikuwa hawapigani. Mungu alikuwa anawapigania. Mnakumbuka Ebeneza siku ile Mungu alipiga radi akawafedhehesha wale Wafilisti. Kwa hiyo Mungu ndiye alikuwa anawapigania. Mungu alikuwa anakuwa Mungu wao. Mungu alikuwa anawanyeshea mvua. Mungu alikuwa anawapatia kila wanachotaka. Kwa hiyo walikuwa na mfalme anayewapatia raia wake kila kitu wanachotaka na hachukui kodi. Lakini wale watu kwa sababu hawamuoni Mungu usoni moja kwa moja, wanataka mfalme wanayeweza kumuona na majeshi na magari. Wanasema sisi tunataka kuwa watumwa. Yaani Mungu amewatoa katika utumwa, wao wanataka kuingia katika utumwa wao wenyewe tena. Mungu anawaambia ninyi siku hiyo mtalia afu sitawajibu. Watu wanasema tunataka hivyo hivyo, tunataka hivyo hivyo. Jioni ya leo nakutoleeni wito, kubali kutawaliwa na Mungu. Kutawaliwa na Mungu kuna nafuu kuliko kutawaliwa na watu. Iko nafuu ukitawaliwa na Mungu kuliko kutawaliwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kubali kutawaliwa na Mungu jioni ya leo. Wako watu wamepata mambo ya ajabu, wanataka kuwa kama watu wengine. Wewe Mungu amekupatia makalio mazuri madogo tu mazuri, makalio madogo mazuri, unalala bila shida, una makalio madogo mazuri tu. Wewe mama una mazuri tu, mazuri tu, madogo tu, unalala unageuka hivi, hauna tabu yoyote. Lakini kwa sababu ya tamaa ya kutaka kuwa kama watu wengine, unaenda unayaongeza, unayaongeza, unakuwa na ulemavu wa makalio kwa sababu ya tamaa ya kuwa kama watu wengine. Baadaye yanapooza, yanaoza, waga yanaoza yale ya kuongezwa, waga yanaoza, yanaanza kutoa nafunza, yale ya kuongeza yanaoza. Sasa yakishaoza yale, unakuja kwenye maombi sasa, maana imeshashindikana kila mahali. Unakuja kwenye maombi sasa, Mungu anasema utalia siku ile wala hata kujibu. Wewe ni kijana wa kiume, Mungu amekupatia umbile zuri tu la kiume, umbile zuri la kiume, lile la kiume, umbile zuri la kiume. Wewe unaondoka pale unataka kuwa kama watu wengine umewaona kwenye simu kule. Wewe unaondoka unaenda unakunywa madawa ya kuongeza, ya kuongeza. Sasa sijui unataka uongeze ili iweje, unaongeza. Alafu baadaye linakuja linafeli, alafu siku ile unalia, Mungu anasema hata kujibu siku ile kwa sababu unataka kuwa kama watu wengine. Wewe Mungu amekupa ndoa yako, una kamwanaume kafupi, kafupi tu, kamwanaume kafupi tu, kazuri, kafupi tu, kamwanaume amekupatia kana kuhudumia kila kitu, lakini wewe unataka kuwa kama wanawake wengine ambao wameolewa na labda na watu matajiri sana, au wengine wameolewa na watu warefu kama sisi hivi. Unataka mwanaume mrefu wa kazi gani? Hujui kuwa mrefu ni shida? Kuwa mrefu ni tabu. Unataka mwanaume mrefu wa nini? Kaa na huyo mfupi huyo huyo. Bwana Yesu asifiwe. Hey, unataka kuwa na mwanaume mrefu wa kazi gani? Kaa na huyo Mungu aliyekupatia. Usitake kuwa kama watu wengine. Unaenda mpaka kwa waganga wa kienyeji. Kwa sababu gani? Unaenda kulala makaburini. Kwa sababu gani? Unaenda unafanya vitu vya ajabu kwa sababu unataka kuwa kama watu wengine.
Na mimi nimeona hilo jambo limetoka kwenye level ya familia limeenda mpaka kwenye level ya makanisa. Hata sisi tunataka tuwe kama makanisa mengine, jinsi wanavyoimba wale Wakristo wengine, eti na sisi tunataka tuimbe kama wale Wakristo wengine. Jamani, imefika leo, nendeni mkaangalie baadhi ya mikutano yetu, utashangaa, utashangaa. Tunataka tuimbe kama wale watu wengine. Sasa tunaleta balaa kabisa. Roho Mtakatifu anaondoka kwa hakika kwenye mikutano kwa sababu ya vile ambavyo tunataka kuwa kama watu wengine. Mungu atusaidie sana. Jamani, Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni hatari kubwa pale unapoacha kuridhika na kutaka kuwa kama watu wengine. Usijaribu kutaka kuwa kama watu wengine. Na mimi nataka nikwambie, kuna wakati Mungu huwa anatuacha tupate kile tunachokitaka ili baadaye ujifunze kuelewa thamani ya kile ambacho Mungu alikuwa anakitaka katika maisha yako. Ngoja nirudie hapo. Nasema hivi, kuna wakati Mungu anakuacha upate kile unachokitaka wewe, kile unachoking'ang'ania. Mungu anakuacha. Sio unang'ang'ania kuwa kama watu wengine, Mungu anakuacha ukae kama watu wengine. Baadaye atakapokushinda ndio utaelewa thamani ya vile Mungu alikuwa anataka kwenye maisha yako nini kitokee. Ndio utaelewa. Utakapokuwa sasa umepitia utumwa, sasa umepitia balaa, hapo sasa ndio sasa utakuwa umeshajifunza. Bwana Yesu asifiwe jamani. Isikilize sauti ya Mungu, usisikilize sauti ya watu. Isikilize sauti ya Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale watu wakawa wameondoka kwenye Mungu anataka nini katika maisha yetu, wamekwenda kwenye sisi tunataka hiki. Na hapo ndipo maombi yale yaligeuka kuwa maombi ya hatari sana. Tunapoacha kutafuta mapenzi ya Mungu na kuanza kujaribu kumshawishi Mungu akubaliane na mapenzi yetu, hapo ndipo balaa linapotokea. Na wakati mwingine tunasema kabisa, Bwana, mimi nataka mwanaume wa namna hii. Bwana, mimi nataka kazi namna hii. Bwana, mimi nataka hiki cheo. Bwana, fungua mlango huu. Kabisa unaona red flags zinaonekana kabisa, kama ni binti au kama ni kijana, waambie jamani, huyu mwanaume huyu sisi hatuoni wanakuambia kabisa watu wazima wenye hekima, watu ambao wameishi maisha marefu, wanakuambia hapa hatuoni nuru. Hatuoni nuru hapa. Wanakuambia kabisa hapa hatuoni nuru. Lakini jinsi ulivyoshupaza kichwa unaenda. Baada ya muda unapata tabu, unaanza kukumbuka maneno walikuambia wale watu, kumbe ilikuwa ni sauti ya Mungu. Neno la Mungu linakuonya, mazingira yanakuonesha, lakini bado unasema tu mimi nataka hivyo hivyo, mimi nataka hivyo hivyo. Ngoja nikwambie, Mungu anaweza karuhusu, lakini sio kila kitu ambacho Mungu anaruhusu ndicho Mungu alichotamani kwa ajili yako. Na kuna tofauti kati ya mapenzi ya Mungu na kile ambacho Mungu anaweza akaruhusu kwenye maisha yako kwa sababu umechagua. Kwa sababu umechagua. Ndio maana Yesu alisema si kama nitakavyo mimi bali mapenzi yako yafanye nini jamani? Mapenzi yako yatimizwe. Kwa hivyo ninapoenda kumaliza jioni ya leo, nataka niwaambie hivi, nimejifunza kwa nini Mungu anasema kumbuka. Nimejifunza kwa nini karibu mahali pengi Mungu anasema kumbuka, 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 kumbuka. Nikaja kugundua hivi, kukumbuka ni jambo la kiroho, si tu jambo la kimwili. Kukumbuka ni jambo la kiroho. Kukumbuka. Kwa sababu pale unapoanza kusahau Mungu alikokutoa ndipo matatizo yanapoanza. Pale ambapo unasahau milango ambayo Mungu alikuwa amekufungulia, unaposahau pale unang'ang'ana kufungua milango mingine. Unaposahau maombi ambayo Mungu alikuwa amekujibu, matatizo makubwa sana yanaanzia hapo. Makubwa sana. Inawezekana huko hapa, inawezekana huko hapa jioni ya leo.
Inawezekana uko hapa na wale wengine mnaofuatilia kule katika mtandao. Hebu kumbuka siku ile ulipolia alafu Mungu akakupigania. Hebu kumbuka siku ile ulikuwa hauna kazi, Mungu akakupa. Hebu kumbuka ulipoita sauti ya Mungu, you are out of options. Hauna option nyingine, lakini ukaita sauti ya Mungu, Mungu akajibu. Kwa hiyo utakuja kujua kwamba tunamshinda shetani kwa sababu ya neno la ushuhuda. Unamwambia shetani hivi, Mungu aliyenishindia jana, huyo Mungu atashinda na leo tena. Acha kutafuta mfalme mwingine atawale juu yako kwa sababu leo kuna shida. Shida zipo, shida zipo, lakini kuna Ebeneza. Changamoto zipo, lakini kuna Ebeneza. Kwa hiyo mwambie shetani jioni ya leo kwamba kama jana Mungu alinishindia, atashinda na leo tena. Kama kulikuwa na amani jana, amani itakuwepo leo tena. Jana kulikuwa na njaa, Mungu akanipa chakula, atanipatia na leo tena. Kulikuwa na shida kwa watoto jana, leo tena Mungu ataondoa shida kwa watoto wangu. Kulikuwa na shida kwenye ndoa jana, leo Mungu tena atarudisha amani katika ndoa. Kumbuka, kumbuka. Alafu ukikumbuka mwambie Bwana asante kwa sababu najua utanipigania tena. Nachokisema ni hivi, ukishakumbuka utaondoa ile haja ya kutafuta mfalme mwingine, badala yake utarudi kwa Mungu aliyekupigania jana, maana ana uwezo wa kukupigania na leo tena. Yesu anasema wewe una nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu.
Na Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliondoa.
Na dhambi ilitiawa Vyovyote vile itakavyokuwa, Yesu anasema bila mimi ninyi hamwezi neno lolote. Vyovyote vile itakavyokuwa, hauwezi neno lolote bila Yesu. Kwa hivyo jioni ya leo, kama unataka kuyasalimisha maisha yako kwa Kristo, mwambie Bwana, pigana katika vita vyangu, mimi siwezi lolote. Unamshukuru Mungu kwamba Bwana ulinipigania jana na leo tena utanipigania. Naambia Bwana, mimi naridhika, tawala maisha yangu, wala sitaki mfalme mwingine juu yangu. Ninataka wewe utawale katika maisha yangu. Huo ndo mpango wa Mungu. Narudi, mpango wa Mungu ni atawale katika maisha yako. Huo ndo mpango wa Mungu. Mwambia Bwana, tawala maisha yangu. Tawala Yesu. Tawala. Kwa hiyo tunapoimba ule wimbo wa atawale, wewe kama ndivyo unasema hivyo, basi utasimama alafu utasogea hapa mbele tuombe. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale, atawale,
Mwachie Yesu atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale, atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
atawale, atawale, Yesu atawale, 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 Yesu atawale, atawale.
Atawale, Yesu atawale. Basi tunakwenda kuomba. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, asante kwa sababu ya mpango wako mtakatifu. Asante kwa sababu unatuwazia mema. Asante jioni ya leo kwa sababu mpango wako ni kututawala, kwa sababu kuna hatari usipotutawala, na hatari yenyewe inaweza kuwa hata kupoteza uzima wa milele. Lakini jioni ya leo hawa watu wametembea kwa miguu yao miwili na wanasema kwa sauti moja, Bwana tawala maisha yetu. Sisi Bwana tunasema hivi jioni ya leo, tawala maisha yetu. Sisi hatutaki mfalme mwingine. Hatutaki mfalme mwingine juu yetu. Tunataka Bwana utawale maisha yetu. Kwa sababu ukitawala maisha yetu ndipo tu tutakuwa salama. Na wala sisi hatutaki kuwa kama mataifa mengine. Hatutaki kuwa kama aina yoyote tu ya Mkristo. Kwa sababu tunajua kwa hakika umetuita kuwa watu special. Hatutaki kuwa kama watu wote. Umetufanya sisi kuwa taifa takatifu, watu wa milki yako, ili tuzitangaze fadhili zako. Kwa hivyo Bwana, tusaidie zile kanuni ulizotuelekeza katika maandiko zinazotutofautisha sisi na watu wengine, tuzizingatie. Tusaidie Yesu. Tusaidie jioni ya leo. Tunakwenda nyumbani, tuepushe na ajali za barabarani. Utuongoze Yesu kupumzika katika sabato hii takatifu. Tutafakarishe zaidi neno lako. Utusaidie kukubali kutawaliwa na wewe. Katika jina la Yesu nimeomba, amina. Amen. Mungu atubariki sana.
Tunasemaje kwa somo zuri? Pastor Emmanuel Makore, Mungu akubariki sana kwa somo ambalo umelitoa la ufunguzi wa Sabato. Hakika limefanyika kuwa mbaraka sana kwetu sisi ambao tumekuwa tukilifuatilia hapa kanisani, lakini pia tunaamini limefanyika kuwa baraka kwa wote ambao wamekuwa wakilifuatilia kwa njia ya mtandao. Tumejifunza vyema juu ya mpango wa Mungu katika maisha yetu ni kututawala. Hebu turuhusu Mungu atawale maisha yetu. Tunapomruhusu Mungu anapotawala maisha yetu, kila kitu kinakuwa sawa. Lakini tunapochagua vitu vingine viwe zaidi ama vitawale badala ya Mungu, tunachagua njia ambayo sio.